Yesu Kristo peke yako uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Asante kwa muda huu na saa hii ya mchana ambayo umetujalia watoto wako kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kazi yako. Tunalo somo iko mbele yetu, kichwa cha mkutano, Yesu Kristo mwalimu wa kweli. Tunaomba ushuke utufundishe katika jina lako Yesu Kristo. Si tu tayari sasa kupokea kutoka kwako. Ninawaleta watumishi wako hawa Bwana waliosafiri kutoka maeneo mbalimbali, kutoka wilaya mbalimbali na kutoka shirika mbalimbali, wako hapa kwa ajili yako. Ee Bwana, sema nao kupitia kichwa cha mkutano. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niulize swali, kichwa cha mkutano 2025 kinasemaje? Sijasikia lolote. Sijasikia. Rudia tena. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Maneno haya yanapatikana wapi? Hapo ndio changamoto. Sema ni rahisi, lakini yanapatikana wapi? Changamoto. Yanapatikana wapi? Kutoka. Asante. Kutoka 14 mstari wa 14. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Maneno haya yalisemwa na Musa akiwaambia wana wa Israeli ya kwamba Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Lakini kabla ya kuzungumza chochote kwenye hayo maneno, hebu tuangalie historia ya mwandishi. Mwandishi wa kitabu hiki, wataalamu wa Agano la Kale wamethibitisha kwamba kitabu hiki kiliandikwa na Musa mwenyewe, na wala hakuandika kitabu hiki tu, aliandika na vitabu vingine vinavyounganishwa na kitabu hiki huwa vitabu vitano. Kitabu cha kwanza ni Mwanzo, kitabu cha pili ni Kutoka, kitabu cha tatu ni Mambo ya Walawi, kitabu cha nne ni Hesabu, kitabu cha tano ni Kumbukumbu la Torati. Hivi vitabu vitano vinajulikana pia kama vitabu vya sheria. Wale waliopata nafasi ya kusoma shahada ya sheria wanalazimika sana kusoma vitabu hivi, kwa sababu ndani ya vitabu hivi kuna sheria na taratibu nyingi za namna ya kukata mashauri, namna ya kupatanisha, namna vitu vingi, taratibu nyingi ziko kwenye vitabu hivi vitano ambavyo hujulikana kama vitabu vya Torati ama vitabu vya sheria. Mwandishi wake wa vitabu hivi ni Musa. Musa alikuwa miongoni mwa wana wa Israeli waliozaliwa utumwani kule Misri. Musa alizaliwa kipindi kile ambacho ameinuka mtawala ambaye hakufahamu thamani ya Waebrania ama Waisraeli waliokuweko Misri. Kipindi hichi ambacho yule Farao aliyetawala aliamua na kutangaza na kuambia wale wakunga wanaowazalisha wale wanaojifungua kwamba akizaliwa mtoto wa kiume wa Waebrania, yani Waisraeli, mnahitaji kukanyonga mpaka kufa, ili kakizaliwa mseme mtoto amezaliwa amekufa. Wale wakunga ama wazalisha kwa lugha nyingine walikuwa ni wacha Mungu, walikataa kufanya kosa hilo, wakaamua kunyamaza. Manake walipokuwa wanajifungua walikuwa wanawazalisha vizuri wale Waebrania, alafu wanasema hawa kina mama ni majasiri sana, kila siku tunapotaka kwenda kuwazalisha unakuta.
Ameshajifungua, kwa hiyo tuna shida. Kipindi hicho ambacho hila ya Farao kutaka kuwaangamiza Wayahudi ilitokea, ndicho kipindi ambacho Musa alizaliwa. Baada ya kuzaliwa, mliosoma muhtasari, mliosoma Biblia, alifichwa kwenye mto Naili. Alipofichwa mpaka baadaye alipokuja mahali alipofichwa, alipopita binti Farao alipokuwa anaenda kuoga mtoni, akaona kama kuna kitu kipo kwenye matete kule ndani, akatamani kukiona, akaona kuna mtoto wa kiume mzuri. Lakini yule mtoto hakuwa peke yake kule mtoni, walikuwa watu waliokuwa wanaangalia mazingira ya mtoto yu salama kiasi gani. Wale watoto walipoona ameenda kumchukua yule mtoto, akasema tukuitie mama yake aweze kukulelea, akasema nitie. Ndipo akamwita mamake Musa, na baadaye yule mama akamlea yule mtoto. Musa akahesabika kama familia ya Farao, lakini baadaye alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa katika familia ya Farao, kutambulika kama ni mtu wa familia ya Farao, akajiona yeye ni Mwisraeli pamoja na Waisraeli wengine. Historia yake ni ndefu, siwezi kuimaliza yote, lakini kwa kifupi tu, hayo ndiyo mazingira ya Musa aliyozaliwa, aliyolelewa, lakini baadaye alikataa kuitwa mtoto wa Farao, akasema yeye bado ataitwa Mwisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki pia kina jina Exodus, yaani kwa lugha ya Kiyunani. Wakati fulani pia kwa lugha ya Kiyunani wanasema Septuaginta, maana yake toka nje au kuhama. Kitabu hiki ujumbe wake mkuu wa kitabu cha Kutoka, ujumbe wake mkuu kinazungumza habari za kuondoka kwa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri kwenda Kanaani. Na ndio maana kilipewa jina Kutoka, maana yake kuondoka. Katika kuondoka kwao katika nchi ya Misri ilikuwa ni historia kubwa, kwa sababu hii historia ya kuondoka kwa wana wa Israeli kuliambatana na matukio kadhaa yaliyokuwa si ya kawaida kwa Wamisri, lakini hata kwa Wayahudi pia. Matukio hayo ni yale mapigo ambayo Farao na Wamisri waliyapata wakati ule Musa anawaombea ruhusa wana wa Israeli waondoke, lakini Farao alikuwa anakataa, hataki kuwaruhusu waondoke kwenda kumtumikia Mungu wao, na kwa sababu hiyo walipata mapigo mengi. Lakini baadaye Mungu aliwapa pigo moja kubwa la mwisho ambalo lilikuwa pigo la 10, pigo ambalo liliwafanya Farao awaruhusu wana wa Israeli waondoke. Na pigo hili lilikuwa ni kuuawa kwa mzaliwa wa kwanza, kuuawa kwa mzaliwa wa kwanza wa Wamisri, wa binadamu na wa wanyama. Hili tukio na hili pigo lilimshtua Farao, kwa sababu Mungu alipolitekeleza hili, kila familia iliyokuwa na mzaliwa wa kwanza kulikuwa na msiba. Hebu nyosheni mkono ambao ni wazaliwa wa kwanza kwa wazazi wao. Haya, mbarikiwe, shusheni. Mimi ni mzaliwa wa tatu kwenye familia yetu. Ningekuwa niko Misri, kichwa changu kilipona. Lakini ninyi mlionyosha mikono, kama mngekuwa Misri wakati ule, Vichwa vyenu vilikuwa halali kwa yule aliyepita kufyeka kila mzaliwa wa kwanza kama angekuwa Misri. Lakini kwa Waisraeli hakuna aliyepata pigo hilo akaangamia. Tukio hilo lilimshtua Farao hata akawaruhusu wana wa Israeli waondoke. Lakini alipowaruhusu ili waondoke, bado waliona wamepoteza nguvu kazi ya taifa. Waliona wamepoteza watu muhimu ambao kupitia wao uchumi wa nchi ya Misri ulikuwa unapanda. Wakasema sasa uchumi wetu utashuka, maana wazalishaji na wafanyakazi na nguvu kazi imeondoka. Farao akaita baraza lake, pamoja na mapigo yote haya, pamoja na kupoteza watoto wao wa kwanza, pamoja na kupoteza wanyama wao wazaliwa wa kwanza, lakini bado aliitisha baraza lake, wakashauriana kwamba hawa watu ni lazima tuwafuate, tuwarudishe, maana nchi itaingia kwenye shida bila kuwepo wao kufanya kazi. Wakati huo wana wa Israeli wanakwenda, kwa kuwa nchi ile ni tambarare na ni sehemu ya jangwa na mchanga, mtu akiwa mbali unamuona mtu kwa mbali kabisa, unamuona kwanza, unaanza kumuona kama kitu kidogo, unaanza kumuona anaendelea kupanuka. Wale waliosoma mambo ya photography nafikiri unanielewa. Picha ikiwa karibu inaonekana ni kubwa, lakini ikiwa mbali inaonekana kitu kidogo sana. Kwa hiyo wana wa Israeli walianza kuona majeshi ya Farao wanapowafuatia ni kama watu vitu fulani vinaonekana kwa mbali. Baadaye walipokuwa wanajaribu kusogea, wakagundua kwamba Farao ametuma jeshi lake lije litukamate. Pale ndipo shida ilipoanza, ndipo vilio vilipoanza, ndipo manung'uniko yalipoanza, ndipo lawama kwa Musa zilipoanza, kwamba Musa na saa hizi Farao ametuma majeshi yake yaje yatukamate na kuturudisha tena kule Misri. Si afadhali tungefia kule, kwamba hakukuwa na makaburi Misri, tungezikwa huko. Wana wa Israeli walikuwa wanajihurumia wao, lakini Musa alikuwa anatazama kusudi la Mungu. Hebu mshangilie Mungu. Musa alikuwa anaangalia kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu alishawaahidi kwamba atawapeleka kwenye nchi ijayo maziwa na asali, nchi ya Kanaani. Huko ndiko kusudi la Mungu lilikokuwa. Mungu alikusudia kuwapeleka huko, sio wakae utumwani. Alipenda wakae kwenye nchi yao, watakapokwenda kuwa huru, watakapokula kwa uhuru, hawatakula kwa foleni, hawatakula kwa mijeredi, hawatafanya kazi kwa kupigwa, watafanya kazi kwa uhuru, kwa kujituma. Wakaanza kumlalamikia Musa kwa sababu walikuwa wana hofu, wana wasiwasi, wanaogopa kwamba watatutesa mara zaidi ya vile walivyotutesa, watatutesa mara nne zaidi ya vile walivyotutesa. Musa akawaambia watu, msiogope. Pamoja na jeshi la Farao kwamba linakuja, msiogope. Alichokuwa anakiona Musa sicho walichokuwa anakiona wana wa Israeli. Mwana-kondoo wa Mungu ameshinda. Musa alikuwa analiona kusudi la Mungu limesimama juu yao, lakini wana wa Israeli walikuwa wanaona hofu, wasiwasi na jeshi la Farao kwamba linakuja kutuangamiza. Sasa Musa alikuwa analitazama kusudi la Mungu, anawaambia msiogope, msiogope. Walipoendelea kupiga kelele, Musa akaenda mbele za Mungu. Alipoenda mbele za Mungu, Mungu akamwambia, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Aliye na Biblia naomba tusomee ile Kutoka 14, aanze na mstari wa 13. Anza na mstari wa 12 hadi wa 14. Mwenye Biblia hapo tusomee kitabu cha Kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliye na Biblia jirani hapo?
Kutoka 14 tunaanza na mstari ule wa 12, tutasoma hadi mstari ule wa 14. Nisome kwanza mstari wa 13. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Haya ni maneno Musa anawatia moyo, anawaondolea hofu na wasiwasi waliokuwa nayo wana wa Israeli. Kwa nini walikuwa na hofu? Kwa sababu waliona jeshi la Farao linawafuatia kuja kuwarudisha. Mwanakondoo ameshinda. Hawa wana wa Israeli walikaa huko Misri miaka 400, ni karne 4 walikaa Misri. Lakini pia walisafiri kutoka Misri kwenda Kanaani kwa muda wa miaka 40. Kwa muda wa miaka 40 wamesafiri, mwaka wa kwanza mpaka wa 40. Lakini hapa pana kitu cha kujifunza. Wakati fulani tunakutana na mambo mbalimbali yanayotutia hofu, wasiwasi na mashaka katika maisha yetu. Wakati fulani tunakutana na mambo yanayotupa wasiwasi na mashaka, tunakutana na changamoto za kifamilia, tunakutana na changamoto za kiuchumi, tunakutana na changamoto za kijamii, tunakutana na changamoto za mahali pa kazi, mahali pa biashara na mengine mengi tunakutana nayo, ambayo wakati fulani yanatutia hofu na wasiwasi. Kijana uliyepo mahali hapo, unasikia maneno haya, usiogope, simameni tu kauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Hawa Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Hutapigana wewe kwa yale unayokutana nayo, yuko Mungu atakayepigana kwa ajili yako. Hicho ndicho Musa alikuwa anawaambia wana wa Israeli, simameni mkauone wokovu wa Bwana. Hakusema simameni mkauone wokovu wangu. Hakusema simameni muone nitakavyopigana na Waisraeli. Anasema simameni mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia. Kijana uliyepo leo unayesikiliza ujumbe huu, simameni kwa yale unayokutana naye, umtazame Mungu. Ndiye atakayekupigania, ndiye atakayekushindia, ndiye atakayekutetea. Hakuna mtetezi mwingine zaidi ya Mungu, zaidi ya Kristo Mnazareti. Anasema ukinitafuta kwa bidii nitaonekana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tutafute uso wa Mungu ili katika yale yote tunayokutana nayo Bwana asimame kutupigania. Tutafute uso wa Mungu. Hata kama tutadharauliwa, sisi tumwangalie Mungu. Hata kama tutapuzwa, sisi tumtazame Mungu. Maana anasema wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hii. Wajapoonekana wajinga, lakini hawatapotea. Katika ulimwengu wa kawaida wa mwili unaweza kuonekana ni mjinga kwa sababu ya kumtumaini Mungu. Unaweza kuonekana kama hazina sawa sawa, lakini ziko zote kwa ajili ya Kristo. Simameni tu ukauone wokovu wa Bwana atakaokufanyia. Hayo unayoyaona, hayo yanayokutesa, hayo yanayokupa hofu na wasiwasi, Bwana atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunaona jambo la pekee pia baada ya wana wa Israeli kumtumaini Mungu Na Mungu kuambia ya kwamba hawa Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Mungu alifanya kitu kwa ajili ya Israeli. Biblia ukisoma inasema wakati ule wana wa Israeli wanakaribia kuingia bahari ya Shamu na jeshi la Farao lilikuwa nyuma yao. Kama unaendelea kusoma na kufuatilia utasoma, kwa sababu muda sio rafiki. Utasoma sura ile ya 14, utaanzia mstari wa 15, utasoma habari hiyo yote inayoshuka, lakini hasa hasa kuanzia mstari wa 26 kitabu cha Kutoka 14, utaona jinsi Mungu anapompa maelekezo Musa. Anamwambia nyosha fimbo yako juu ya maji ili maji yapate kugawanyika, yatengeneze njia katikati. Biblia inasema aliponyosha fimbo ulitokea upepo ukaja ukapiga maji akasimama upande wa kulia na wa kushoto, ukatengeneza njia katikati. Ule ni muujiza ambao Mungu aliwatengenezea wana wa Israeli ili waweze kupita. Siku zote Mungu wetu huonekana mwishoni mwa kuamini. Unapotaka kukata tamaa ndipo anapoonekana Mungu. Haonekani mwanzoni mwa kuamini, anaonekana mwishoni mwa kukata tamaa. Wakati wana wa Israeli sasa wanahangaika, kwenda kulia kwao hawawezi kupita, kwenda kushoto kwao hawawezi kupita. Mbele yao kuna bahari ya Shamu, nyuma yao jeshi la Farao linawafuatia. Wakasimama, wanafanyaje? Lakini Mungu amesema songeni mbele, endeleeni mbele. Mungu anamwambia Musa, sasa chukua fimbo yake aliyokuwa nayo mkononi. Ile fimbo Mungu akamwelekeza Musa uinyoshe juu ya maji ili maji yapate kugawanyika. Musa alipofuata maelekezo yake akanyosha fimbo juu ya bahari, bahari ikagawanyika. Wana wa Israeli wakaingia ndani ya bahari wakitembea kwenye eneo kavu, kwenye nchi kavu katikati ya bahari. Maji yamesimama upande wa kulia, maji yamesimama upande wa kushoto. Kuna vitu vya kujiuliza. Kama ungekuwa wewe na mimi leo hivi, unafikiri usingeweza kwanza kujiuliza kwamba hivi nikifika pale katikati ya maji yakirudi itakuwaje? Maana sisi ni binadamu, lazima maswali ya binadamu yanakuwepo. Nikifika pale katikati itakuwaje? Lakini kwa kuwa walikuwa maelekezo ya Mungu, wakaamini aliyetufanyia njia hii mahali ambapo hatukutegemea kupata njia, tutafika salama. Ndivyo ambavyo wewe na mimi leo tunapokutana na mengi, tunapofika mahali ambapo hatuoni njia ya kupita, hatuoni njia ya kuvuka, Mungu analeta njia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana analeta njia mahali ambapo hatukutegemea kuwa na njia. Bwana analeta upenyo mahali ambapo usingeweza kupenya kwa akili zako, kwa uwezo wako, kwa nguvu zako. Analeta upenyo. Bwana akatengeneza njia ili wana wa Israeli waweze kupita na wakavuka. Walipokuwa wanafika ng'ambo ya bahari, wakati huo jeshi la Farao lilikuwa wote wameshaingia na wao wamepita kwenye muujiza wa wana wa Israeli, na huku katikati ya bahari wanapita kwenye eneo kavu, kuna maji yamesimama, kuna maji yamesimama. Wana wa Israeli walipoisha, kundi lote limevuka. Mungu anamwambia Musa kwamba sasa utanyosha fimbo tena ili maji yarudi kama yalivyokuwa. Maji yanaporudi, jeshi la Farao lilikuwa katikati ya bahari. Maana wa Mungu ameshinda. Maji yanaporudi, jeshi la Farao lilikuwa katikati ya bahari. Inawezekana palikuwa na mabaharia katika wale kundi la wanajeshi. Inawezekana walikuwa wataalamu wa kuogelea, kwa sababu Misri ni nchi inayozungukwa bahari ya Mediterranean iko kule, alafu huku kuna bahari ya Shamu, upande huu kuna mto Nile, inazungukwa na mito. Kwa vyovyote kulikuwa na wataalamu wa kuogelea, lakini hakuna mahali Biblia inashuhudia kwamba alijitokeza hata mtu mmoja akaogelea akasalimika miongoni mwa jeshi la Farao. Biblia inasema Bwana aliporudisha yale maji, majeshi ya Farao Makamanda wake, wapiganaji wake wote walizama kwenye kilindi cha bahari ya Shamu, walizama kama mawe, hakuna aliyeinuka hata mmoja. Manake walipozama pale chini, utafikiri walifungiwa kamba asiinuke hata mmoja. Ndivyo Mungu anaweza kukupigania wewe na mimi tukimtumaini. Kijana, mtegemee Mungu ili aweze kukuvusha katika yale ambayo huwezi kuvuka mwenyewe. Kijana, mtegemee Mungu aweze kukuvusha katika yale ambayo huwezi kujivusha mwenyewe. Kijana, mtegemeeni Mungu akuvushe katika yale ambayo huwezi kujivusha. Aliwavusha wana wa Israeli, ana uwezo wa kukuvusha. Mnaosoma Biblia, mtasoma kitabu cha Kutoka ile sura ya 15. Ile sura ya 15 ni wimbo, sio habari ya kawaida, ni wimbo wa sifa ambao wana wa Israeli waliimba wakimtukuza Mungu kwa matendo makuu aliyowatendea. Lile neno alilosema walioambiwa kwamba hao wana wa Israeli mliowaona, hilo jeshi la Farao mliloliona, hamtaliona tena milele. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Lile neno lilitimia kwa kuwazamisha majeshi ya Farao kwenye vilindi vya bahari ya Shamu. Kwa hiyo sura ya 15 ya kitabu cha Kutoka ni sifa, nyimbo za sifa kumtukuza Mungu aliwaokoa na jeshi la Farao. Hebu tusome mstari michache pale. Kama kuna mtu anaweza akatusaidia kusoma, asome mstari wa pili, wa tatu na wa nne. Aliye na Biblia jirani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maneno ya Mungu yanasomeka hivi: Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwambia Bwana, wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, yeye amekuwa wokovu wangu, yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza.
Mstari wa tatu na wa nne.
Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Niendelee.
Mstari wa nne wa mwisho.
Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini, maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona jinsi ambavyo neno la Mungu linashuhudia wimbo huu wa sifa. Miriam anaongoza wimbo wa sifa kumwinua Mungu kwa matendo makuu aliyowatendea pale baharini na jinsi alivyowapigania juu ya adui zao ambao ni jeshi la Farao. Amini kwamba Mungu yu tayari kukutegemea, yu tayari kukupigania ukimtegemea. Mungu yu tayari kukupigania ukimtegemea. Haijalishi nini kitasimama mbele yako na kwa ukubwa gani, haijalishi. Mungu ni mkuu kuliko kitu kingine chochote mbinguni hata duniani. Ukimwangalia yeye, hakuna kitakachosimama mbele yako asikie. Jina la Bwana libarikiwe. Wana wa Israeli aliwatendea jambo ambalo historia yake haiwezi kufutika, kuwavusha katikati ya bahari na maadui zao kuwazamisha. Ukimtumaini atapigana upande wako, maana neno la Mungu linasema yeye ni Bwana wa vita, anapigana kwa ajili yako, anapigana kwa ajili yangu, anapigana kwa ajili yetu, anatupigania. Kwa sababu hii kitabu cha Kutoka kinatufundisha jinsi ya kumtumaini Mungu. Na neno hili la mwaka huu, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya, maana linatufundisha kumtegemea Mungu ili atupiganie. Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo wa Mungu ameshinda. Mwana-kondoo wa Mungu ameshinda. Mtumainini Mungu Ili aweze kuwa mtetezi wako, aweze kuwa mtetezi wetu, na Mungu alibariki neno lake. Amen. Niombe.
Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru sana kwa ajili ya wakati huu na saa hii Bwana. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Mungu ambaye umempanda kama punda. Asante Mungu kwa kumjalia. Asante Bwana kwa ajili ya ujumbe huu. Tusaidie Mungu kuupokea na kuutendea kazi. Na Mungu naye namkabidhi mikononi mwako, asipungukiwe. Endelea kumjaza mafuta mabichi ili siku nyingine apate kusimama kwa ujasiri. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikishukuru, amen.